Habari. Karibu msikilizaji na mtazamaji wangu. Ni matumaini yangu uko poa kabisa. Hii ni Limo Media, sehemu pekee na pendwa ya kukupatia wewe matukio yote yanayojiri ndani na nje ya nchi. Nitumie nafasi hii kukukumbusha wewe ambaye bado hujajiunga nasi uweze kufanya hivyo ili habari na stori zetu zote ziwe zinakufikia pale tu tuziwekapo. Jiunge nasi sasa kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyopo chini ya video hii yaliyoandikwa subscribe, kisha itakuja alama ya kengele, ibonyeze pia. Machi 19 mwaka huu, Waziri wa Afya Ummy Mwalimu alithibitisha kuwa na mtu mmoja amethibitika na virusi vya korona Tanzania, na ndiyo ilikuwa mara ya kwanza kabisa kwa nchi ya Tanzania kuwa na kesi ya COVID-19. Ambapo sasa tarehe 19 Machi 2020, meneja wa mwanamuziki machachari wa Bongo Flava nchini Tanzania Diamond Platnumz almaarufu kama Sallam SK aliacha simanzi na majonzi kwa watu wengi baada ya kuposti kwenye ukurasa wake wa Instagram kwamba amethibitika kuwa na virusi vya korona. Hii ilikuwa baada ya safari yake kutokea nchini Afrika ya Kusini, na mara baada ya kugundulika tu yuko positive, aliweza kufuata utaratibu maalum wa kwenda kuishi sehemu iliyotengwa rasmi kwa ajili ya matibabu na uangalizi zaidi, yaani karantini, ili kuepusha maambukizi kwa watu wengine wasio na maambukizi. Machi 31 imekuwa siku kubwa na ya furaha sana kwa Don Mendez. Hii ni baada ya kuposti kwenye akaunti yake ya Instagram kuwa anamshukuru Mwenyezi Mungu amepona, na nukuu, "After 14 days got tested twice and both results came negative and now I'm out of isolation center. Thanks to Allah, thanks to doctors, nurses and the government." Akamalizia kwa kusema kuwa nimshukuru Allah na pia niwashukuru wote mlionitumia message, comments, DM na dua zenu. Bila kuwasahau Temeke Isolation Center kwa kuwa bega na bega pamoja na mie bila kunichoka pale nilipokuwa nimezidiwa. Na shukrani zangu zingine ziende kwa madaktari bingwa kujua maendeleo yangu mara kwa mara, na pia serikali yangu na viongozi wake husika, wizara na mkoa walikuwa hawana ubaguzi kutujulia hali na kutupa moyo na kutupa mahitaji tutakayo. Naomba niwape taarifa ndugu yenu, kijana wenu nimechukuliwa vipimo mara mbili na nimekutwa negative na kwa sasa nipo huru. Ila naomba tuendelee kujikinga na kufuata ushauri wa viongozi wetu na kuacha maelekezo ya utashi yasiyokuwa na uhakika. Allah is great. Alimalizia kwa kusema hivyo. Mwenyezi Mungu apewe sifa na waathirika wote wapokee uponyaji. Amen. Ni vyema kama tutafuata kanuni na taratibu zote zilizotolewa na Shirika la Afya Duniani la namna ya kujikinga na janga hili la korona. Basi kwa pamoja tutaweza kuidhibiti korona. Niliyekuletea taarifa hii ni mimi Ines Kasese wa hapa Limo Media. Kaa nasi kwa taarifa zaidi. Asante.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.